Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Once again ni kunea right now. Msitue jirani, kaka, dada, mchumba, shangazi, mchepuko, sijui nani. Middle Simba muda huu yuko on air. Spitwe na hiki ambacho tunaenda kukizungumza right now. Ebane, album ya Burna Boy Twice as Tall imefanya maajabu ambayo watu wengi hawakuyategemea. Unajua tunasubiria album ya msanii mkubwa sana kutoka hapa East Africa, namzungumzia Diamond Platnumz. Baada ya kuachia albamu yake ya A Boy from Tandale, tuliambiwa kwamba mwaka huu huu 2020 anaenda kuachia album nyingine, itakuwa kubwa sana. Tuliambiwa itakuwa kali na kubwa sana na itafanya maajabu duniani. So tunaisubiria kwa hamu, lakini mpaka sasa hivi naona muda ndio hivyo unakata na hatuelewi kitu gani kinaendelea. Up to now hatuelewi kitu gani kinaendelea. Sasa hivi ni mwezi wa 8, ila muda bado upo. Kuna mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11, wa 12. At the same time pia Harmonize alitangaza balaa la kuachia album nyingine mwezi wa 11, na albamu hiyo nyimbo zote ametuambia kwamba ni za Kiingereza, ni za Kizungu, lugha ambayo ilikuja hapa East Africa na meli. So anadai kwamba albamu hiyo ambayo ataiachia mwezi wa 11 nyimbo zote ni za Kiingereza. And Diamond Platnumz alituahidi mwaka huu huu 2020 anaenda kuachia albamu yake mpya. So watu wengi sana wako very excited kuisubiria albamu hiyo ya Diamond Platnumz aliyotuahidi kwamba anaenda kuiachia mwaka huu 2020. Na kuna albamu ya wasanii wengine pia wameachia mwaka huu 2020, akiwemo Harmonize, Afro East ameachia mwaka huu 2020, lakini pia Midnight Train kutoka kwa Sauti Sol imeachiwa mwaka huu huu 2020. Lakini kuna albamu ambayo imeachiwa siku za hivi karibuni inaitwa Twice as Tall kutoka kwa mkali kutoka huko nchini Nigeria anaitwa Burna Boy. Albamu hiyo bana, huwezi amini, imeingia kwenye chart za Billboard ikishika nafasi ya 54 kwenye orodha ya album 200 zinazofanya poa kwa sasa duniani. So according to your orodha ni album ya 54 ambayo inafanya vizuri duniani, sio barani Afrika jamani, wala sio nchini Nigeria, wala sio East Africa, wala nchini Congo, ni duniani kote kwa ujumla. Maajabu ambayo Burna Boy ameendelea kuyafanya, na hiki sio kitu kigeni sana kwake kwa sababu amekuwa akifanya vitu kama hivi kwa muda mrefu sasa. So maajabu kama haya sio kitu kigeni sana kwake. Albamu hiyo bana, wakati inaachiwa watu wengi sana waliibeza. Sasa wana East Africa wakidai kwamba sio albamu kali bana kama ilivyokuwa African Giants na nyingine ambazo alishawahi kuzifanya huko nyuma. So hii sio albamu kali. Albamu ina ngoma 15, ina magoma kama Way Too Big, kuna ngoma kama Sweet Baby, kuna ngoma kama Wonderful, Onyeka, Koma na ngoma nyingine kadha wa kadha. Na huwezi amini, baada ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuisikiliza albamu hiyo mwanzo mwisho. Baada ya kuisikiliza albamu hiyo mwanzo mwisho, inaonekana alisikiliza kuanzia wimbo wa kwanza mpaka wa mwisho. That's why akasema kwamba kuna album ya Nigeria mmoja sio kali ukilinganisha na albamu hii ya RJ the DJ. Alikuwa anaizungumzia album ya Changes kutoka kwa Romy Jons aliyoiachia siku za hivi karibuni. Walilaunch pale at Regents na uzinduzi wake ulikuwa mkubwa na ulifana kweli kweli. So Diamond Platnumz alidai kwamba albamu ambayo imeachiwa na Nigeria siku za hivi karibuni sio albamu kali, na albamu hii ya Changes inaizidi hiyo albamu ya huyo Nigeria ambaye alikuwa si mwingine, alikuwa ni Burna Boy. Sisi hatupendagi mambo ya kuficha ficha, so alikuwa anamtarget Burna Boy moja kwa moja. Anadai kwamba album ya Changes ya RJ ni kali kuliko album ya Twice as Tall kutoka kwa Burna Boy. So design fulani kama Burna Boy anamjibu Diamond kwa vitendo hivi kwamba album yake ya Twice as Tall ni kali kweli kweli, that's why inaingia kwenye chart kubwa kama hizo za mziki kutoka huko nchini Marekani.
Mimi sina la kusema tu, labda niwashukuru wote waliofika na kumpongeza tena RJ. Najua hii swala sio dogo, nisiseme kwa kuzunguka, lakini kuna siku mbili tatu nyuma tuko na Nigeria ameachia albamu yake, lakini kwa ukweli tukizungumza, hii albamu inaonekana ni bora kuliko ya kwake yeye Absolutely.
Kabisa.
Yaani kiwalali kabisa.
Lakini pia kuelekea kwenye kilele cha siku ya wananchi tarehe 30, siku ambayo Harmonize atakiwasha pale kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Siku ya jana alifanya mkutano na waandishi wa habari na hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yalienda.
Nilikuwa naenda mikoani nafanya shows zangu nilikuwa na charge watu, inategemea, lakini sidhani na siamini kwamba kila shabiki yangu, shabiki ambaye anamsupport Harmonize ana uwezo wa kulipa kila siku 10,000 na kuja kwenye show. So na mimi nakwenda kwenye show zangu, watu wanakuja uwanjani watajaa sawa, of course, lakini kuna wengine mashabiki zangu wengine ambao wanampenda Harmonize ila wanakuwa wanakosa hiyo chance kutokana na hela. So kuna manufaa mengine au faida nyingine naipata kutoka Sayona kwamba kuzifanya zile concert kwamba ni bure, nakutana na mashabiki zangu wengine ambao ni loyal fan hawawezi kulipa kiingilio la kuja kutazama show zangu. So faida ni nyingi sana sana sana.
Yes, labda kuongezea hapo kwa upande wa management. Upande wa management ni kwamba kuingia mkataba na Sayona na kufanya kazi na Sayona ikiwa kama first deal yetu ya kikazi kwa Harmonize imetupa a lot of exposure. Tumepata exposure kubwa, lakini vile vile tulipata experience kufanya kazi na corporates kama management, lakini vile vile kuweza kujifunza baadhi ya vitu ambavyo relationship kati ya makampuni na msanii na management, vingine ambavyo labda havikwenda sawa, tunaweza kuvirekebisha kwa the next deal, au vingine hatukunegotiate vizuri, tuna negotiate vipi next deal. Kwa hiyo ilitupa a lot of experience na we are very glad to have Sayona in our team. Asanteni sana Sayona family.
Ni asante, lakini pia samahani kama nakuchosha. Ni Sayona imetupeleka mikoa kadhaa kwa ajili ya tour zako na kufanya mambo mengine. Umetuambia kwamba tusijiulize sana utashuka vipi pale ambapo itakuwa imetimia tarehe 30 ya mwezi wa 8 2020 uwanja wa mkubwa mkubwa ule ambao tunafahamu Tanzania. Ningetamani kufahamu kama Sayona imefanikiwa kutupeleka mikoa kadhaa kwa ajili ya show zako, lakini pia kwa ajili ya kuitangaza. Mimi hili ni swali lakini pia ni ushauri. Wakati tunaenda kwenye hilo jambo lingine ambalo linakuja, tunajua kwamba Sayona watakuwa ni sehemu ya watu ambao watakupeleka pia pale, si ndio?
Wapi hapo?
Kwa Mkapa.
Ah, okay.
Sijaimaliza. Nimeuliza kwamba ndio watu ambao watakupeleka pia pale, si ndio?
Hapa Yanga wanapeleka.
Okay, sawa.
Wananchi.
Okay, kwa wananchi. Iwapo kama wao ndio ambao watakupeleka na ulishakuonesha kwamba una uwezo wa kupeleka baadhi ya watu sehemu nyingine na mikoa mingine, tukafanikiwa pia kufanya kazi zetu. Vipi, unaonaje pia ukipeleka watu wengine kupitia Sayona pale, kwa sababu pale lazima utakuwa na kiingilio. Na miongoni mwa watu ambao ningetamani kuona kiwepo ni baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi zingine kwenye industry zingine kama industry ya Bongo Movie. Ningetamani sana kuona wale mashabiki wote wa Yanga unakuwa nao pia kupitia Sayona, kiwemo Wema Sepetu na watu wengine pia ambao ni mashabiki wa Yanga. Hili umeliweka vipi kwa wale ambao ni mashabiki na hawana uwezo wa kutoa kiingilio chochote cha kuingia pale, nikiwemo mimi pia Spirio?
Kwanza kabisa shughuli ya tarehe 30 ni shughuli ya wananchi. Yaani ukizungumzia shughuli unazungumzia taifa zima. Kwa kila mtu atakuwa pale. Alafu hata viingilio viliwekwa ni reasonable sana, kila mtu anaweza ku afford kwenda hapo. So sidhani kama kuna mwananchi ambaye ana wasiwasi na kiingilio cha kwenda pale, lakini it's a big day, ni siku ambayo wananchi wanatambulisha mastrika wapya ambao wanakuja kukata vilimilimi. So it's a big day, ni siku kuu, siku kuu huwezi kumshangia mtu kwenda pale. Lakini labda nikuelekeze tu kwamba Sayona Jipoze Twist concert inaendelea, Jipoze na Twist concert inaendelea, lakini pia uliuliza kunipeleka pale, Sayona wananipeleka uwanja wa Uhuru tarehe 28 Novemba. It's my family, lazima tutakuwa nao. Naamini wataplay party kubwa sana tarehe 28 ya mwezi wa 11 Uhuru Stadium katika Harmonize Carnival ambayo inategemea kuwa na wasanii A-list wa Afrika, lakini pia A-list wa nyumbani pia East Africa, Tanzania na mataifa yaliyotuzunguka. So Sayona tutakuwa nao live tarehe 28 Novemba. It's a day to remember. So mwambie mwenzio Harmonize Carnival is going to be movie. Yeah, so tutakuwa nao Sayona Twist. Lakini kwa kesho kutwa hiyo Jumamosi, ni siku ya wananchi.
So nimalize tu kusema tunawashukuru sana ndugu zetu kwa kuja. Popote tutakapokuwa na chochote cha kuwajuza basi tutakuwa tunafanya hivyo, na tunaona kabisa mchango wenu ambao unatupatia kama Tanzania Media Industry. Hatuwezi kumshukuru moja moja.